Bila shaka mbele ya kamera unaona walimbwende wawili wakali, eh? Unaweza kusema piskali ndo hizi sasa, warembo ambao wametoka Ilala, Miss Ilala namba 1 na namba 2, lakini tutazungumza naye mengi sana kuhusiana na fashion, lakini pia urembo wao, kujitunza, bado kuendelea kuwa warembo, kwa sababu tunajua sasa hivi urembo ni dili, sio tu nchini Tanzania lakini duniani. Kuna matangazo, deals, mavazi na kila sehemu wanatakiwa waonekane ili waendelee kupiga hela. Lakini tunaye hapa Miss Ilala namba 1. Hebu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Josephine Swai.
Swai.
Yeah.
Na namba 2 unaitwa?
Kwa majina naitwa Beatrice Alex Akio, ni Miss Ilala first runner up, nikimaanisha mshindi wa pili, ni Miss Dar es Salaam second runner up, mshiriki wa Miss Tanzania this year.
Okay. Miss Tanzania au mashindano ya urembo nchini Tanzania toka kitambo ni mashindano ambayo yamekuwa yakiwaibua walimbwendo mbalimbali ambao wanakuja kufanikiwa. Tumeona kuna Nancy Sumari, kuna Faraja Kotta, kuna Wema Sepetu na nyie pia mmepita huko. Njia ya kupitia ulimbwende ama kwenda kwenye umisi kwenu daraja mnaonaje? Yaani kwamba ni daraja la namna gani? Nianze kwanza na Miss namba 1 Ilala.
Mimi swala la umisi nalichukulia yani ni fursa kama zilivyokuwa fursa zingine. Ni madaraja kama ilivyokuwa madaraja mengine, japokuwa watu wengi katika jamii wanachukulia kama ni kitu kibaya, lakini mimi kama mimi kwangu nachukulia kama ni fursa kama zilivyokuwa fursa zingine. Kwamba inaweza ikamtoa mtu kutoka kwenye daraja moja, yani la au hatua moja ya maisha kwenda kwenye hatua nyingine. Sababu tunaona watu wengi kwa kupitia ulimbwende au umisi wameweza kufanikiwa. Kwa kuchukulia mfano kina Jokate, sio kina Basila Mwanukuzi. Kwa hiyo wamepitia daraja hili hili au njia hii ya urembo kufikia malengo yao au kufikia mafanikio fulani katika jamii. Kwa hiyo urembo au ulimbwende ni fursa au ni ajira kama zilivyokuwa ajira zingine. Kwa hiyo hata jamii isitegemee tu kwamba labda ualimu, labda tu daktari, sijui nini na vitu vingine kwa nyuma mabinti zao au vijana kushiriki vitu vingine kama urembo katika jamii. Waruhusu vijana washiriki, maana ni fursa au ni ajira kama zilivyokuwa ajira zingine katika jamii.
Okay.
Yeah.
Nani alikushauri uingie kwenye ulimbwende ama we mwenyewe ulijipush baada ya kujiona mimi kama ni piskali?
Sio msela.
Hapana, yani naweza nikasema it's my passion kwanza. Okay, naweza nikasema it's my passion kwa sababu hata ninachosoma, nasoma UDSM, nachukua degree ya fashion. Kwa hiyo something ambacho naweza nikasema kipo within. And nachukulia urembo kama ambavyo ni mwanasheria ameajiriwa, anafanya kazi, analipwa, anaishi kwa kutumia sheria yake. The same same mimi pia ninavyochukulia swala la urembo. Kwamba ni fursa kama fursa zingine, it's opportunity kama opportunity zingine. Kwa hiyo sasa it's up to you utaitumia vipi hiyo opportunity, kwamba utaitumia positively ama utaitumia negatively. Lakini kwangu mimi naweza nikasema it's fashion, it's my lifestyle. Urembo it's my lifestyle.
Nani alikupush kwa mara ya kwanza kuingia kwenye mashindano ya urembo?
Before sijafanya maamuzi ya kushiriki, walikuja watu ambao wakaniambia take time at least 1 year au 2 years ujiandae ndo uingie kwenye haya mambo, kwa sababu sasa hivi hauna connection, hauna watu ambao watakusupport, like watu ambao ni wa karibu ambao wanajua vizuri haya mambo. Kwa hiyo kitu ambacho ki influence cha kwanza kabisa ni mimi mwenyewe, lakini ninavyojaribu kukipresent kwa watu wanakuwa negative, like hauna maandalizi yoyote, hauna mtu ambaye atakusupport kukufanya wewe uweze kufikia ambapo unatamani kufika. Kwa hiyo mimi nikaona the only thing ambacho naweza nikafanya is better nikaanza, then mengine tutayajua mbele ya safari. Kwa hiyo mimi nikaingia kichwa kichwa, nashukuru Mungu sasa hivi as you can see.
Uliingia kichwa kichwa au? Ups and down you mean zilikuwa nyingi?
Yeah. Yeah, sure, kwa sababu mimi wakati tunaanza mashindano ilikuwa ni first year. Hauna hela, yani hauko vizuri financially, unaona. Though my parents wananisupport vizuri tu, lakini hauwezi ukasema eti umuombe mzazi 400,000 ukanunue evening dress. Umuombe mzazi 100,000 ukanunue high heels. It's impossible, unaona? Kwa hiyo mimi ninavyosema nimeingia kichwa kichwa, yani kwa sijui nitavaa nini, sijui niliingia tu nikajaza form kwa sababu I love, yani ninapenda nilicho, unaona?
Kamwamini Mungu.
Kwa hiyo nikasema vingine tutavijua mbele ya safari.
Amen.
Nikajaza form ya Miss Tanzania, nikaingia kambi ya Miss Ilala. Alhamdulillah, ndo mara yangu ya kwanza kushiriki. Nikawa mshindi wa pili, sikukata tamaa, nikapata nafasi ya kuendelea Miss Dar es Salaam. Nikapata nafasi ya kuendelea, sasa hivi tunaenda Miss Tanzania. Lakini japo niliingia sikujua, kwa sababu hata ungenipa miaka 5 ya kujiandaa nisingejiandaa, najiandaa nini? Sina yani hivyo.
Accessories.
Okay. Nirudi kwako.
Wengi wakiingia kwenye haya mashindano, taswira ya nje wanasema kuna ma sponsors, mkionekana pale mrembo na nini, kuna watu wanajitokeza na nini. Hii hali iko hivyo ama iko tofauti na watu wanaofikiria?
Obviously kwenye swala la masponsor, masponsor wapo aina mbalimbali. Wapo in positive, in negatively, it depends na kwa sababu pale Miss endapo mkiwa kambini au kwenye maandalizi mkiwa mnajiandaa, watakuwa wanafanya advertisement kuwatangaza labda mamisi au mabinti ambao wanashiriki masuala ya urembo. Kwa sababu kama alivyosema rafiki yangu, yani mshindi wangu, kwamba sio kila mshiriki anayeingia, yani au anayeshiriki mashindano anakuwa amejikamilisha kila kitu. No. Wenyewe tunakuwa tunaingia kwa sababu tuna uwezo wa kushiriki, lakini hatuna vitu vya yani hatuna zile accessories za kushiriki mashindano. Sababu mashindano ni yana gharama nyingi sana. Unataka uwin mashindano lazima u have money. Umeona?
Nani?
Kwa by the way pale kutakuwa kuna masponsor, lakini wapo ambao ni positive lakini negative. Itategemeana sasa na sponsor gani mtakutana naye, mtakubaliana naye vipi, mtatreatiana vipi, lakini masponsor wapo.
Ni ngumu kiasi gani kushiriki mashindano haya bila kuwa na pesa? Nyinyi mmekuwa mkipitia haya na huenda labda sisi tumekuwa tukiona labda washindi wanakuja mbele tukasema bwana wanakuja tu kutokana na urembo wao, na nyinyi mnasema kuna vitu vingi vinaendelea. Labda ukweli hukoje kwenye namna ya kujiandaa mpaka unafikia unampata mshindi?
Kwenye mashindano kama hauna hela ila kushiriki mashindano ni ngumu sana. Yaani niseme tu tuongee honestly, ni vigumu kwa sababu unaweza kukuta binti ni mrembo kweli, kwa sababu kwenye mashindano ya umisi wanaangalia kigezo cha kwanza ni binti awe mrembo. Lakini sasa mabinti wengi wanashiriki kama alivyosema mtu una influence shiriki shiriki unaweza, lakini binti anakuwa labda hana zile accessories zote kwa sababu kuna mahitaji mengi yanahitajika. Labda sio kuna gauni la usiku, kuna gauni sio la ubunifu, sio kuna gauni beach wear, kuna vitu vinakuwa viko vingi. Kwa hiyo unakuta binti wote ameshiriki pale lakini anakuwa hana hela. Labda anakuwa tu ana kianzio kidogo. Kutokana na zile influence za watu wakaingia kambini, kwa anapata ule ugumu wa kuwa na zile accessories. Unakuta mtu ana kutokana na hao, unakuta labda ma sponsor hapo, the girl she's beautiful. Anafanya nini? Anataka kuingia kwenye, anataka kufikia malengo yake, anataka kuwa the winner. Anafanya nini? Unakuta mtu ndo labda anafanya negotiation na hao ma sponsor, maybe anapata sponsor yake mmoja anamcarry, labda anakuwa anampa accessories hivyo. Kwa sababu na mimi nataka kufikia malengo yangu, nafanya nini? Kwa mabinti wengi wanakuwa wanapitia ule wakati mgumu sana kwa sababu hawana zile yani full accessories za ku. Alafu kama unajua jamii yetu kwa asilimia kubwa sio kila mzazi anakubali kumruhusu binti yake ashiriki yani moja kwa moja kwamba ile kashiriki mwanangu urembo, inakuwa ni ngumu sana. Mabinti wengi ushaona yani sasa hivi fursa za ajira ni ngumu sana. Kwa hiyo mtu anakuwa ana search afanye nini after school, afanye nini. Umeona? Mimi kama mimi nilianza mashindano nikiwa mwaka wa pili. Nilikuwa naangalia mbele nitafanya nini baada ya kumaliza chuo. Kwa hiyo thinking nikasema nikapata fursa hii ya urembo. Kwa sababu nilikuwa naamini, nilikuwa napenda kutoka kwenye moyo wangu kwamba haya mashindano ni fursa kama, au ni ajira kama zilivyokuwa ajira zingine, kama rais wetu alivyokuwa anasisitiza kwamba hakuna ajira, vijana changamkeni mtaani. Kwa hiyo nilivyoona mashindano nikashiriki. Umeona? Tuliko ni swala lako, kuna ugumu gani? Yaani kwamba mtu asipokuwa na hela za kukamilisha mashindano, yaani inakuwa ni ngumu sana. Unakuta mtu anaingia kwenye vishawishi ambavyo sio vya lazima. Kutokana tu na vile hana hela, anafanya nini? Anataka kufikia malengo, anataka kuwa miss, anataka kuwa mshindi. Kwa hiyo unaweza unakuta unapewa hela, unaingia kwenye mahusiano ambayo sio rasmi, inatokea hivyo ili mradi tu mtu afikie malengo yake.
Umewahi kupitia hilo? Jibu ni ndio.
No. What if no?
Unatudanganya.
Maybe it is personal.
Yeah, lakini tunahitaji tupate ukweli.
No. If it is personal. Sisi kusema yes or no.
Yeah.
Lakini what if it is personal?
Kwa hiyo una
Ndio maana nikwambia unaweza kukutana na masponsor, masponsor wapo kweli. Hata wewe unaweza ukawa sponsor.
sponsor tunazungumzia ni wanaume, lakini maana wengine wasio kadhani kama masponsor matangazo.
Yeah.
Wengine wasio kadhani kama ni masponsor matangazo.
Lakini so listen, sorry, sorry,
Hatuzungumzi ni wanaume ama
Can I make it clear?
sorry, sorry. Acha ongezee. Lakini mimi sijaamini kwamba masponsor wote ni wanaume. Masponsor wapo aina nyingi. Kuna hao wa kawaida ambao wanaweza kumsponsor girl akafikia malengo yake, lakini akawa akamuingiza maybe kwenye vishawishi vingine vya either mapenzi or not, lakini masponsor wapo aina nyingi. Kuna masponsor wa makampuni mbalimbali, mtu anamsponsor atangaze labda kampuni, either hata gym kama hii hapa Mzalendo Gym, mtu unakuwa kama vile ambassador, una be sponsored na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Lakini sio masponsor wote wako in negative side, wengine wapo in positive.
Lakini walio wengi wanakuwa hivyo.
Lakini wale wengi wanakuwa wako hivyo.
Wanakuwa kwenye negative side.
Watumie vigezo hivyo kumsponsor mtu, mtu anakuwa anakupa, lakini anataka ukikubali kupewa lazima na wewe utoe.
Ili apate tu anataka kitu fulani. Na yeah, okay.
Yeah.
Clear kutoka kwa kipi?
Tunapoongelea masuala ya sponsors, ni watu ambao wanadhamini. Kwa hiyo let me use my experience. Miss Ilala tulikuwa na sponsors ambao mmojawapo ni Mzalendo Gym.
Walisponsor mashindano ya urembo ya Ilala, si ndio? Kwa hiyo anakuwa in case of anything, labda mnahitaji msaada, mnaweza mkamrequest kwa sababu yeye ni sponsor wa mashindano. Sasa unavyoongelea the second side of my sponsor, sijui inamaanisha, kwa sababu mimi najua unavyosema
Mwenzako ameliweka vizuri, lakini hapa wapo tuna sponsors ambao wanakuja kuwekeza ili wapate kile cha ziada.
masponsor mimi najua pia sponsor yupo, lakini watu wengi ambao wanakuwa na sponsor ni watu ambao wanapenda masuala ya fashion na urembo. Kwa hiyo anapokuwa ana sponsor, that means anatamani labda let's say nyie mfikie ndoto zenu, mfikie malengo, yani mfikie malengo yenu. Kwa sababu ni watu ambao of course ni watu wana maisha yao mazuri. Hamaanishi kwamba akitoa labda leo tuseme labda milioni 1 kwa mashindano ya Miss Ilala atapungukiwa sana. Hapana. Akisema labda leo mimi niwachukue niwapeleke hotelini kwangu mlale wiki moja atapungukiwa? Hapana. Kwa nini ni sehemu ndogo sana ya vitu ambavyo wanavitoa. Mimi ndo ninavyoelewa kwa wazazi wangu. Japokuwa sikuwa naamini kama yani ingekuwa rahisi wao kunielewa. Lakini walinielewa, japo babangu nilikuwa namficha, lakini mama akanisaidia kumwambia, akanielewa. Nilikuwa namuogopa mimi na nilikuwa sitaki ajue. Nikasema ikitokea nikiwa Miss Tanzania, Miss Ilala, Miss Dar es Salaam, whatever, ataona huko kwenye manini sijui. Lakini mimi kusema eti baba nini nilikuwa siwezi. Ila nilivyoambia mamangu akanisaidia, leo naishi ndoto zangu. I'm very comfortable with what I'm doing.
Okay, nini unajivunia kwa nafasi uliofikia mpaka sasa hivi?
Kitu ambacho najivunia kwa nafasi hii nilionayo sasa hivi ya Miss Ilala, kwanza ni najivunia kwanza nimeweza kutimiza ndoto zangu. Sababu nilikuwa napenda sana masuala ya fashion, nilikuwa napenda sana sana sana. Sikuanzia, yani sijaanza juzi wala sijaanzia Miss Ilala, nilikuwa nafanya toka nikiwa kwenye level za chini za elimu. Nilianza kabisa shule ya msingi. Nilikuwa napenda sana fashion. Kuta leo labda leo kuna mashindano fulani, labda kuna kitu fulani kinataka kutokea shuleni, labda tunataka tuandae labda mamodo wapite hata ile catwalk ile kitoto toto, nilikuwa ninapenda sana. Mpaka nimefika elimu ya upili na maisha sekondari, mpaka advance nilikuwa napita napita hivyo. Then hata nilipofika chuo nilikuwa naendelea kuziishi zile ndoto zangu. Natamani siku moja niweze kuonekana, yani niwe nguzo wa jamii kwa asilimia fulani, niweze kurepresent kitu fulani kwenye jamii. Kwa najivunia sana kufikia hapa, lakini pia najivunia wazazi wangu kunikubalia mimi kuweza kushiriki masuala ya umisi, kwa sababu sio kila mzazi anaweza kukubali. Wazazi wengi wanaamini masuala ya umisi ni uhuni, wanaamini mtu akishaingia kwenye masuala ya pageant anakuwa ameharibikiwa. Lakini I'm so proud of my parents, waliniruhusu na najivunia pia kupitia wao jamii pia itajifunza vitu fulani kwamba binti akiweza yani ukimruhusu binti yako, ukimruhusu kijana akiweza kushiriki mashindano, anafungua fursa hata kwa yani akiishi ile kauli mbiu ya Miss Tanzania kwamba urembo ni heshima, anaweza akaifunza jamii pia kwamba sio kila mzazi anayemkataza mtoto au binti kushiriki mashindano kwamba yuko right, they are not right. Sababu sio kila binti ambaye anaingia kwenye masuala ya mashindano atakuwa labda ni muhuni. Watu wanaishi ndoto zao, wanapata ajira kupitia masuala ya urembo, kama mifano mbalimbali ambayo tunaiona dada zetu waliotangulia mbele. Kwa I'm so proud of that.
Okay. Ni nani unamwangalia kwenye hawa mamisi ambao wamepita? Ukimwangalia unasema she is the best.
Jokate Mwegelo. Hata nisipomueleza nadhani umeelewa nini namaanisha.
Yeah, vipo vingi, viko vingi.
Yaani she's a living example, unaona?
Yeah.
She's a living example kwamba urembo sio uhuni, urembo sio umalaya. Yaani urembo is not kama ambavyo jamii inafikiria. Kwa what I'm proud of her ni ametusaidia kuiprove wrong jamii ambayo inaamini kwamba urembo ni uhuni. Kwa sababu naweza kusema miongoni mwa wanawake ambao ni role models Tanzania, wanawake ambao ni mifano mikubwa sana ya kuigwa Tanzania, she's number one.
Kwako wewe nani?
Kwa zamani kidogo nilikuwa nampenda sana Diana Lukumai, kwa sababu alikuwa ni anatoka kanda kaskazini.
Oh.
Nilikuwa naipenda sana ile project yake aliyokuwa anafanya Masai Dondosha Wembe.
Masai, yeah.
Nilikuwa napenda sana maana na mimi pia nimetokea kaskazini. Nilikuwa naona jinsi gani wanawake walipokuwa wananyanyasika na masuala ya ukeketaji, mtu anakeketwa muda kwenda kujifungua anakuwa ana bleed vile lot of damu nyingi inakuwa inatoka wakati wa kujifungua. Na nikuta labda wengi wao wanakufa, wanapoteza maisha. Kwa hiyo nilivyo kwanza ni kwa sababu nilikuwa namjua tu nilikuwa nasoma naye Arusha. Kwa hiyo from there nikaona kumbe hata mimi ninaweza kupiga hatua ambazo yeye anaweza. Lakini pia nampenda Nancy Sumari, pia ametoka kaskazini. Comment yangu kwa vuguvugu hili ambalo limetokea sasa hivi kati ya Miss Tanzania, I mean Rose Manfere pamoja na yani the way Miss Tanzania organization ilivyofanya, ambavyo the way yani kulivyotokea ukinzani kidogo kati ya BASATA na Miss Tanzania organization. Mimi kama mimi kwanza nimejisikia vibaya.
Kwa sababu asilimia kubwa pale watu wanaumia sio Miss Tanzania Organization wala sio BASATA, ni warembo wenyewe ndio wanakuwa wanaumia. Sababu ukiangalia kweli Rosie alikuwa amekosea, lakini hakuna mtu ambaye siku zote anakuwa yuko in right way ambao hakosei, umeona eh? Lakini pia siwabezi sana kwamba wamekosea sana kumpa nafasi nani Juliana kwenda kuiwakilisha Miss World. Kitu kingine, they are right either ways kujua kwa nini wamempa yule, kwa nini wamemnyima huyu. Lakini mimi kama mimi, comment yangu kwamba hakuna mtu ambaye hakosei, kila mtu ana madhaifu yake, wangemsamehe tu. Lakini kitu kingine cha mwisho ambacho naweza nikasema, kwa vuguvugu hilo ambalo limeweza kutokea sasa hivi hapa katikati, tuliona Juliana sio ilitokea vuguvugu nusu akose visa, sio walikuwa wanasema mara amesafiri, mara amechelewa kwenda kwenye mashindano, maana nahisi mliona hiyo. Kwa hiyo kwa next time napenda kuwashauri kwamba wao wanafanya maandalizi mapema, kwa kuna negotiation nzuri kati ya BASATA pamoja na watu wanaoandaa Miss Tanzania ili warembo kama warembo, kwa sababu wanapofanya vile wanakuwa wanavunja moyo warembo. Wengi wao wanatumia gharama zao, ukiangalia hakuna wanachowapa warembo moja kwa moja kwamba chukua labda hela ya evening gown, chukua labda nguo ya ubunifu, chukua, hawapi. Warembo kwa wanakuwa wanapambana wao kwa wao kujipambania wao wenyewe, kupata zile nguo, kupata accessories zote za masuala ya urembo. Kwa wanavyofanya hivyo wanakuwa wanavunja warembo moyo kuendelea na masuala ya tasnia. Lakini sio kuwavunja warembo tu moyo, lakini wanakuwa pia wanadidimiza sanaa hasa kwa upande wa pageant. Kwa hiyo kuna negotiation nzuri, lakini pia kitu kingine ukiangalia Tanzania kwa sasa hivi mashindano ya umisi hayapo sana, yani hayavumi sana kama zamani. Sasa hivi imekuwa kama vile sio kitu fulani sana ambacho kina mwitikio mzuri katika jamii. Huwezi kufananisha mashindano yetu sisi na mashindano ya nje. Umeona? Kwa nilikuwa na pia natoa comment yangu kwamba kwa Miss Tanzania kwamba wawe na mpangilio mzuri ili hata sisi jamii iweze kutupush kidogo tuione kama ni fursa ile. Yeah.
Kwa upande wako comment kwenye
Mimi kwanza ningependa kutoa pole kwa Rosemary Fere na Juliana Rugumisa kwa sababu naamini katika siku kipindi ambacho amepitia wakati mgumu it's among. Lakini pia kwa Miss Tanzania Organization naamini we human beings, we always do mistakes. Pia ukiangalia Miss Tanzania Organization haina hata miaka 5 kwenye game, kwenye pageant. Kwa hiyo naweza nikasema labda jana walikosea, kesho watafanya vizuri. Ama jana walikosea hawakujua kama wanachokifanya ni nini kitakuja ku affect vipi kwenye jamii. Lakini tunaamini kutokana na makosa ambayo yametokea watajirekebisha na watafanya sehemu ambayo inahitajika improvement, watabadilisha mfumo.
kwenye mavideo ya mziki tumeona mavideo vixen sasa hivi pia imekuwa ni kama fursa nyingine pia kwa warembo na walimbwendo nchini Tanzania. Wapo ambao wametoboa huko. Tuanze sio na nani hapa?
Video vixen, it's an opportunity kama opportunities zingine, lakini by my side I'm in love with fashion na urembo. Kwa hiyo naomba Mungu anisaidie nitabase kwa vile ambavyo viko inside me. Kwa upande wa vixen, it's an opportunity, lakini kwangu mimi it's not my favorite. Kwa hiyo nitadili na fashion, nitadili na urembo. I'm done.
Hata likatokea dau nene, mtu amekuona akasema hii piece nataka kwenye video yako.
Unajua, yani ili uweze kufanya kitu in a perfect way, unatakiwa ukipende. Sio tu kupenda kwa kupretend, from within. Kwamba ninapenda hii kazi na nitaifanya with all my heart, unaona? Whatever utapitia challenges, unajua kabisa sina wa kumlaumu kwa sababu niliamua kufanya hichi kitu. Kwa mimi ikatokea leo labda sijui imetokea nini kusema, yani changamoto tunasema zipo kila mahali, si ndio? Labda nikakutana na challenge kwenye pageant industry, masuala ya urembo, nakutana sijui na changamoto. Ninazichukulia mimi kama mimi kwa sababu nilishaamua kuingia, nikasema whatever it takes, I am going to do it, unaona? Lakini ukiniambia nikawe vixen and haipo moyoni, itakuwa ni kama unaibebesha mzigo.
Okay.
Though we are all looking for money, lakini kila mtu ana njia ambayo anaamini nikipita hii nitafanya hichi kitu kwa moyo wangu wote na kitakuwa the best thing, sio tu kufanya kitu just for the sake of money.
Ndugu, tunaweza ukawa tofauti kidogo.
Ni tofauti.
Mimi unajua video vixen ni dhana pana kidogo. So kila vixen ambaye ataonekana kwenye video fulani atakuwa labda amevaa utupu.
Yeah.
So atakuwa amevaa labda kichupi, atakuwa labda amevaa nini. Ma vixen wapo aina mbalimbali. Kwa mfano mtu anapokuwa anatoa nyimbo yake anakuwa anatafuta labda models, labda watakuwa labda wanavaa labda accessories fulani labda za culture. Wengine wanakuwa labda wanavaa labda bikinis hivyo, wengine wanakuwa wanavaa different type of clothes. Kwa hiyo it depends. Mimi nitategemeana.
Ukijadili utaangalia.
Ukinihitaji itategemeana. Sipo, I'm not ready kwa ajili ya, yani kwa ajili ya kuonesha like Mimi tayari nimeshakuwa nguzo ya jamii. Nafanya project kwenye jamii na jamii tayari imeshaanza kuniamini. Kwa hiyo sitaki kutoa ile dhana ambayo jamii inayo kwangu. Kwenye swala la kufanya video vixen nitafanya endapo ni in proper way. Nitavaa either ni nguo ambazo zina sio nguo ambazo ni za utupu. Sababu ile video itakaa sio leo tu. Ni kitu ambacho kimerekodiwa, kitakaa muda mrefu, jamii itakuwa inakitazama. Hata siku nikija kuwa maybe na watoto watakuwa wanaona zile video. Kwa hiyo so I'll be looking for video ambayo itakuwa labda ni accessories maybe za culture ambayo labda yani inanisitiri, inakuwa nasitirika. If not, if maswala yani inakuwa naked, no.